Bwana, tuko mtaani hapa, tumekuja kuweza kushuhudia mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City ambayo imeweza kuweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Pembeni niko na mashabiki wa Yanga hapa. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Musa.
Pole sana kwa matokeo hii leo.
Asante sana.
Bwana, sare ya bao 1-1, matokeo umeyapokea vipi?
Mimi matokeo sijapokea vizuri kwa sababu waamuzi Tanzania wote hapana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hajachezesha fair mpira.
Kwa sababu naona maamuzi yalikuwa yako ndani ya balance.
Yani amebalance mchezo kwa sababu mkoa unahusika, yani kiongozi wa mkoa anahusika kubalansi matokeo.
Mimi mbona naona kwa upande wangu maamuzi yalikuwa yako fair na sidhani kama kuna upande wote ambao pengine wanaweza wakawa wanalalamika kutokana na matokeo ambayo yameweza kupatikana.
Matokeo sio mazuri, mimi siwezi kuyakubali.
Kwa sababu gani yani?
Refa hakuwa fair.
Mbona refa alikuwa fair? Labda tukio gani ambalo uliona lilikuwa si la kiungwana?
Ametunyima penalti ya live kabisa, kila mtu ameona.
Ile alokatwa nani?
Kuna mchezaji wetu amekatwa pale. Deus Kaseke.
Okay.
Ameshindwa kubalance mchezo kwamba ametunyima penalty na maamuzi yake kwa ufupi kwamba ilikuwa sio mazuri na lazimeni wake wote pia.
Kitambulisha pia.
Mimi naitwa Dr. Sufiani, Dr. Sufiani.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Uwanja nao ulichangia, kwa hiyo Yanga hawakuweza kucheza mpira ambao wameuzoea, passing ball.
Yeah, okay. Yeah. Labda kingine, labda kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza, labda pengine tumeweza kuweza kuishuhudia idara ya ushambuliaji ya Yanga ikionekana isitengeneze nafasi nyingi.
Hapana, mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu kwa Yanga ina washambuliaji wengi na wenye uwezo. Mfano umeona substitute iliyofanyika baada ya kutoka Fiston akaingia Ditram na baadaye kuingia Kaseke. Mashambulizi yalikuwa ni makubwa tu mbele pale. Mashambulizi yalikuwa ni makubwa na timu ilikuwa inaenda vizuri kiasi kwamba kama kungekuwa na dakika 10 zaidi pengine matokeo yasingekuwa kama yalivyo.
Okay. Yanga wametimiza miaka 86, labda kuelekea katika mbio za ubingwa, bado unaona Yanga kwa msimu huu mnaweza mkaweza mkachukua ubingwa, kwa sababu na miaka mitatu sasa hivi mmemiss kuweza kuchukua ubingwa, na tumeona baada ya yenyewe kuchukua mara tatu, Simba naye ameonekana kuweza kudominate naye akachukua mara tatu. Huu ubingwa wa trip hii unafikiri bado Yanga wapo katika safari ya kuwania ubingwa au tunaweza tukaanza kuwatoa taratibu taratibu?
Kwa mimi kwanza huna sababu ya kuwatoa taratibu kwa sababu bado wanaongoza ligi so far. Wanaongoza ligi na is unbeaten team. Kwa hiyo hakuna indication yote ya kusema kwamba unawatoa katika race ya ubingwa, la kwanza. Lakini la pili, si tu kwamba nasema kwa sababu Yanga ni timu ambayo ni timu yangu, lakini ukiangalia uhalisia ni kwamba tuna nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Bila kusema kishabiki, lakini tuna nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Na katika situation kama hizi, unajua mimi niseme ukweli, iwe ni Yanga iwe ni timu yote, sometimes waamuzi wanakuwa kidogo na shida, baadhi ya waamuzi. Mfano sikupenda kuwazungumzia mwamuzi, lakini mwamuzi wa leo sitaki kusema alikuwa anapendelea, ila naweza kusema mchezo ulimshinda. Mchezo labda ulikuwa mkubwa kuliko yeye, kwa sababu hata ilifikia wachezaji wa pande zote mbili wakimzonga bila, yani wakawa hawamuogopi, kwa sababu lazima mwamuzi uwe unaogopeka kwa misimamo yako, na ili uwe na misimamo ni lazima uwe unachezesha fair na sahihi kabisa. Kwa hiyo niseme ni kwamba kwa mechi ya leo hii draw ni part and parcel ya football.